Changamoto ya choo ni tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Walimu hawana choo. Tumekuwa tukitumia choo cha wanafunzi kwa ujumla, wakati mwingine kwenda kujistiri kwenye nyumba za walimu zilizoko jirani, na hii ni changamoto ya muda mrefu.
Changamoto nyingine, hakuna vyoo vya walimu kwenye makazi yao, kupelekea walimu kuchangia choo na wanafunzi. Hakuna choo cha stafu na kwa ajili ya wageni, hivyo kupelekea walimu na wageni kuchangia choo na wanafunzi.
Matundu ya vyoo vya walimu, mahitaji ni vyoo 10, 10,000.
Na swala la maendeleo sio la wananchi peke yao, ni ya wote, tunashirikiana. Kiongozi atashirikiana na wananchi kulejiletea maendeleo. Ndio maana ninasema yale yanayohitaji nguvu kazi tufanye kama wananchi. Siku ya leo tumetumia zaidi ya milioni 3 kuhakikisha kwamba nachangia maendeleo ndani ya kijiji hiki na ndani ya kata ya Rabuor.
Kama kwa muda, lakini wananchi tuendelee kujipanga wache ili tukamilishe, lakini pia na walimu wetu, kwa sababu tutakuwa na choo ya wanafunzi. Mimi nitakuja hapa nitafunga shule kwa sababu haina choo ya walimu, kwa sababu wageni wanapo.